Kufuatana na imamu au kumfuata, tunasema sisi kumfuata imamu fi afali salati, katika vitendo vya sala. Bi an ana tafsiri ba tafsiria kwa ku yataakhara ibtidauhu, achelewe kuanza kwake yule maamuma fi'li ibtidau fi'li, kuanza vitendo vyake, ani ibtidai, juu ya kuanza kwa imamu wake. Iwe imamu kaanza kama takbira Allahu akbar, kaanza imamu, halafu ndio maamuma apiga Allahu akbar. So waende sambamba au maamuma atangulie? Lazima imamu atangulie, ndio anaitwa imamu, awe mbele. Sheikh Salim, ushapaona? Awe mbele kwa zile hatua za vitendo, maamuma awe nyuma, ndio ina maana ya kufuata. Wakienda sambamba hawajafuatana hao, umenielewa? Akitangulia maamuma ndio kabisa lishakuwa tatizo. Angalau yo akienda sambamba kuna mjadala, ukiondoa takbiratul ihrami na salamu. Maana takbiratul ihrami lazima imamu aanze kwanza, Allahu akbar, amalize yeye, alafu ndio maamuma apiga Allahu akbar. Isiwe anakwenda sambamba wote Allahu akbar kwenye takbiratul ihrami, itakuwa hajamfuata huyo, wanasali pamoja hao. Lakini kwenye ile takbira kurukuu kidogo ina nafuu, Allahu akbar, wakenda wote kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, wakirudia kwenye rukuu kidogo inazungumzika kidogo. Lakini akitangulia maamuma hakuna mazungumzo, itakuwa maamuma anamtangulia vipi mamu wake? Hatuzungumzi chochote, itakuwa kisha kwenda kinyume tu na utaratibu. Na kwenye salamu hali kadhalika, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndo tena sasa aje maamuma atoe salamu, sio mnatoa salamu pamoja, ndio mutaba. Bi an yataakhara ibtidau fi'li, kama kuchelewe kuanza vitendo vyake yule maamuma, ani ibtidai, juu ya kuanza kwa yule imamu. Wataqaddamu bi an yataakhara wa yataqaddama ala faraghihi minhu, na atangulie yule imamu kumalizana na ile sala kuliko yeye yule maamuma. Maana kwenye ile salamu amalize kwanza imamu, alafu ndo amalize maamuma. Lakini kasema yatakaddamu kwenu au yatakaddama, mimi kaitia fatha kaitia dhumma, kwangu mimi kantilia dhumma, hajui nahau au kakosea nahu. Yatakaddama kwa sababu si atfu kule nyuma kwa ile ane. Sasa anakuja kwenye mukhalafa wake, fa in qarana, akenda naye sambamba, lam yadhurra, haitodhuru illa takbiratul ihram. Umeona maneno haya? Akenda naye sambamba haitoharibika jamaa yao, ingawa si jambo zuri, isipokuwa katika takbiratul ihram itakuwa hatakiwi ende sambamba kabisa, lazima takbiratul ihram atangulie imam. Isaka, umefahamu masala hayo? Usije ukajifanya wewe unapapara tena unamtangulia imamu wako mpaka katika kufunga sala mwanzo hii. Wa in takhallafa biruknin, ikiwa atachelewa kwa nguzo nzima, bi an faraka limamu minhu, kwamba imamu kishamaliza nguzo nzima, wa huwa fima qablahu, na yuko katika ile kabla yake, lam tabtul fil asah, haitobatilika sala yake. Utakuwa wanafukuzana hawa, kwamba imamu yuko kwenye sijida, wewe ndio kwanza kwenye al-Fatiha, yani rakaa ile nzima imamu kishafika kwenye sijida, wewe ndio kwanza uko kwenye al-Fatiha. Da, parefu eh? Yani hii mara nyingi inakuwa kwa mtu ambaye pengine ana wasiwasi au ana kigumizi, na sala tuchukulie ni ya mchana, Allahu akbar, imamu kapiga, halafu ikaja kamkuta imamu kishasoma al-Fatiha, anasoma sura hii, ndio akafunga Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, anakwenda na ile Al-Fatiha kwa kuguguma mpaka anamaliza Fatiha, yule kishamaliza sura, kasharukuu, kashasujudu, ndo aanze yeye. Umeifahamu hiyo? Inakuwa yule maamuma yuko nyuma ya imamu wake kwa masafa raka nzima, wanakwenda hivi. Hamidu, ushaifahamu hiyo? Yule maamuma akachelewa sana, na mara nyingi anakuwa ni kigugumizi au mtu wasiwasi, anaisoma sura, anasoma al-Fatiha, tasbih zake subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Hata zimalize yeye tatu yule imam. Ndio maana huyu anaruhusiwa kwenye tasbihi kuacha katika sala jamaa, akaya tafakari tu kile kipindi ambacho tasbihi analeta imamu wake subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal ala, yeye atafakari tu, azilete kwenye fikra zile subhana rabbiyal azim wa Al-Fatiha ndo lazima isome, asije akachelewa sana. Barakati leo hajaja hapa. Hata Barakati naye anaposoma Fatiha kama vile anataka kujisikiliza, yupo aijue hii Fatiha hii, aijue fatwa hii vizuri. Yeye akiona anamchelewa yule imamu, anatakiwa mara zote aitumie kutafakari. Fatiha tu ndo lazima aisome. Zile tasbih uweza kwenda Barakati ukamkuta imamu anasalisha chap chap ile pa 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 pa. Usilazimishe wewe kuzileta tasbih zote zile kwa maneno. Unaweza ukafanya tafakuri tu. Inaweza ikakuletea tabu mwisho ile jamaa mkawa mnapishana sana. Mwisho mnaachana kupita kiasi. Ndio fatwa ya watu wote wenye kupata tabu katika kufuata jamaa, hasa kwa mtu anayesalisha haraka. Tukimwona anasalisha haraka inakupa shida wewe kwenda naye, basi wewe kwenye tasbihi fanya tafakuri. Tahiyatu tu na fata lazima uzisome kwa maneno. Umenifahamu? Zile nyingine kimbilia kwenye kutafakari. Au fanya moja tu, kama anapiga tatu, we subhana rabbil azim wa bihamdi piga moja, tafakari. Basi mpunguze lile farka lile na mashindano. Ndio maana ya kusoma fiqh, ndio faida zake. Tumefahamiana eh? Haya. Fa in qarara lam yadhira illa takbir al-ihram wa in taqallaba bi ruknin bi an faraga al-imam minhu wa huwa fi ma qablahu lam tabtu fil asah. Haitobatilika katika kauli sahihi kwa kuachana mpaka gepu ya nguzo nzima. Nguzo sio rakaa, nguzo. Kwa maana wewe imamu kaingia kwenye sura, wewe ndo kwanza uko kwenye fata. Kaingia kwenye rukuu, wewe fata yako hujamaliza. Ukimaliza fata wewe una rukuu, yeye kishaitadili. Kisema Allah liman hamida. Wewe unaingia sema hamida yuko kwenye sijida. Hiyo haidhuru kitu. Haitobatilika sala yake itakuwa ni yani wewe unaingia kwenye kitendo wewe kamaliza. Wewe unaingia kwenye kitendo wewe kama Shia wao kwao hata nguzo raka nzima akikupita unamfukuza. Unamkunja. Yani imamu yuko kwenye sijida, wewe ndio kwanza unabia takbiratul ihram. Unasoma na fata yako, una rukuu, una atadili akija zake juu, unakwenda mnakwenda hivi pa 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 pa. Ukienda kwenye sala yao jamaa utashangaa kweli. Wanafukuzana yani. Sisi kwetu angalau nguzo hii moja akikutangulia inasameheka. Yani wewe unasujudu yeye kisha atadil si tatizo. Wewe una rukuu yeye kisha nyanyuka sema Allah hamida si tatizo. Wao hata ikiwa yeye ananyanyuka kutoka kwenye sijida, wewe ndio kwanza unafunga takbira. Umeona, ndio maana fiqhi wazee wetu wa zamani walipokuja, kila ikija dhehebu hapa, dhehebu lilotangulia hapa ni la Shafi Afrika Mashariki. Kila dhehebu lilokuja hapa walikuwa wanaambia leteni fiqhi yenu. Wanaisoma. Wakisoma wasema nyie tunaweza kusali pamoja, nyie hatuwezi kusali pamoja. Walipoisoma fiqhi ya Shia tu wakasema hatuwezi kusali pamoja. Waliposoma fiqhi ya Bohora wakasema nyie mtafute msikiti wenu. Umefahamu eh? Si wajinga wale wazee wetu wa zamani, walikuwa akili zao ziko timamu, wanaifahamu fiqh vizuri kabisa. Ndio waliotusaidia wakati wa kupushia migogoro. Kukawa na msikiti wa Shia mbali, wa Bohora mbali.
Mahanafi wakasema nyie jengeni msikiti wenu, lakini tunaweza tukafuatana katika baadhi ya vipengele. Ndio maana ukaona wazee wanakwenda kusali kule misikiti ya Hanafi na Hanafi wanasali misikiti ya Sunni ya Shafi, kwa sababu walizito. Ibadhi wakasema nyie na sisi tusali pamoja, hata mkijenga msikiti wenu tukichanganyika Ijumaa tu kila mmoja atajua cha kufanya. Ile beke wote tunakwenda sambamba. Kufunga mikono, kuachia, kuitikia amina ni vitu vya kawaida tu. Hawakuwa wajinga kabisa wale wanazuoni wa kifiqhi wa sasa, na walikuwa wana umoja wa kizamani, wana umoja. Tatizo letu si sasa hivi likizuka jambo ndio wamezuka salafia, hatujakaa nao pamoja tukazungumza wapi tunakubaliana wapi tukubaliani, wanazuka wengine wote. Zamani kwa haiendi hivi. Ndio maana Zanzibar hapa Kadiani hakuweza kujenga msikiti maisha yake yote. Mpaka leo Kadiani ana msikiti hapa Zanzibar. Wana msikiti bara, Zanzibar hakuna msikiti wa Kadiani. Kwa sababu mashekhe wa zamani walipokuja tu Kadiani, hey, itikadi yenu nini? Kuna mtume mwingine baada ya Muhammad, nyie haiwezekani. Tafuteni kanisa. Umefahamu? Moja kwa moja wakafanya uamuzi namna hiyo. Kulikuwa kuna kitu cha nguvu hapa, na ndio maana mpaka leo watu wa dini nyingine hasa Wakristo wanaitizama Zanzibar kwa jicho tofauti kabisa katika Afrika Mashariki nzima. Pamoja kwamba tumo ndani ya muungano, pamoja kwamba hivi, ikifika kwenye point ya dini wasema that center is another case. Kituo kile ni jambo jingine, kwa sababu ya ile juhudi waliofanya masheikh waliotangulia. Mbali tena wasia, mbali madua waliotuombea, si wadogo walipotuona tunaanza kulia kwenye dini. Tumebaki sisi sasa hivi tunaharibu mambo, hatuombeani dua, hatupendani, hatufanyani lolote, kazi yetu kuchukiana kwa kila jambo. Ndio maana tunayumbishwa. Umenifahamu? Mimi mkuta mzee Isa Kalanwa wa Burundi akasema, muungwana unatoka Zanzibar ndo kibula chetu Afrika Mashariki. Akia Mungu ananiambia unatoka Zanzibar ndo kibla chetu sisi watu wa Afrika Mashariki, kibla chetu si Zanzibar. Sikusudii kibula wakati wa kusali, nakusudia kibula muongozo. Lakini nasikia sasa mmeanza kuharibika, mnagombana wenyewe kwa wenyewe, vyama sijui kafu sijui CCM. Ananiambia hivi. Na kweli tunachukiana kwa siasa, tunachukiana kwa Upemba na Unguja, si huyu ana asili ya bara, huyu ana asili ya wapi? Ujinga mtupu. Twendeni bwana. Au birkunaini, au kwa nguzo mbili, bi amfaraka minhuma, kwamba kazimaliza, wa huwa fima kablahu, na yule maamuma yuko katika kabla kabla hizo, fa illa yakun udhrun batalat, ikiwa hakuna udhuru wote wa kuchelewa kwa nguzo mbili, sasa itakuwa imebatilika. Lakini kama ana udhuru, hata nguzo mbili atapewa nafasi. Udhuru ndo kama unaosema kigugumizi. Kigumizi anaweza kuchelewa mpaka kwa nguzo mbili, yule kishafika sami Allahu liman hamida, yeye ndo kwanza anarukua anamaliza fata. Lakini ambaye hana udhuru wowote wa kibaumbile itakuwa au kwa mfano ni mtu ambaye kuinama kwake lazima aseme na nyonga kwanza, pengine kafungwa dubwana hapa pio pile, anakwenda nalo na kunyanyuka kwake hawezi ghafla. Huyu ana udhuru wa kimaumbile au wa kiafya, angalau nguzo mbili anaweza akapewa. Umenifahamu? Kwa hivyo ina maana yule yuko kwenye sijida, yeye ndo kwanza anakwenda kwenye rukuu, anaweza akaruhusiwa. Kapitwa kwa vitendo vingapi? Viwili. Lakini ana udhuru wa ziada katika maumbile au katika afya yake, si hapo itasamehewa. Wa in lam yakun udhurun, ikiwa hakuna udhuru wote kamchelewa kwa kiasi hicho, kwetu sisi batalat. Kwa Shia anamfuata tu hata raka nzima. Ndio maana nikakwambeni, walipotizama zile fiqhi wakaziona haziwiani, wakasema nyie muwe na msikiti wenu, hatuwezi kuswali pamoja. Umenifahamu? Ndo asili ya kuwa na misikiti tofauti. Wa in kana bi an asra, na ikiwa kafanya haraka qiraata au kisomo chake, waraka kabla itmami almamumi alfatihata, akarukuu kabla mamumu kutoa Fatiha, faqila, imesemwa yatba'uhu, atamfuata, watasqutu albaqiya, na kilichobaki kitaondoka. Wasahihu yutimwa, na lo sahihi atatimiza. Wayasaa khalfahu, atamfukuza nyuma yake, ma lam yusbaq bi akthara min thalathati arkani, kiasi ambacho hajatanguliwa kwa kiasi ya nguzo tatu maksuda zilizokusudiwa, wa hiya tawila, nazo ni zile ndefu.
Hapa tuchukue kesi kwamba imam anasoma haraka haraka, maamuma anasoma pole pole pole. Ndio yule nilikwambia ni mzee express yule. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sasa huyu maamuma huku Fatiha hajamaliza, imamu anakwenda maspidi, si mchezo, na hasa kwenye tarawehe. Utafikiri ile tarawehe kero anataka malizane nayo, kama vile anadaiwa na mtu liba. Haya haya, pesa zako chukua, nda zako sinidai mie. Kaza ikiwa imamu huyo ni maspidi. Kinyume chake yuko imamu naye taratibu, kama marehemu Saleh Zagar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo fatha peke yake ni alhamdu mara mbili. Halafu akikamata Yasini mpaka akaimwage mwisho kule chini, akikamata Safati mpaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Aya 100 azibie 100 zote. Wasafati safa, anga anakwenda namna. Sasa huyu naye unafika mahala mpaka unaikata jamaa yake. Nilikwambieni kesi yule jamaa kaja na haraka zake, anakimbilia bandarini, boti inaondoka alfajiri, kafunga swala nyuma yake, akamuona Sheikh Nabii wa Safati, akamfuata akamfuata, akakata, akaja kwenye nguzo akasali yake, akasoma na kunuti, akamaliza, akatoa salamu, jamaa hajarukuu bado. Akazunguka kwenye dirisha mbele, akamchungulia dirisha la msikiti, akasema hii babu hujarukuu tu. Anamwambia imamu. Watu walicheka safu ya mbele wote. Anakimbilia bandarini. Sasa kuna yule anayechelewa sana na kule anayeharakisha sana. Ndio maana imamu anatakiwa wastani, kati na kati na kati. Kwa hiyo fakana an asra, ikiwa kafanya haraka qira'a kusoma chake haraka kabla itmami al-mamum al-fatiha, faqila, imesemwa yatba'uhu, aikate al-fatiha amfuate. Na hii ni rai ya Abu Hanifa, imefanya kazi kwenye madhhabu ya Shafi. Abu Hanifa anasema maamuma hana lazima kusoma al-Fatiha, mwenye lazima kusoma al-Fatiha ni imam. Kwa hivyo ikiwa imam kasoma ukamwona kisha rukuu, wewe unaendelea al-Fatiha nini? Umepata kipande ndo hapo hapo. Sheikh Salum kwenye mambo ya mahafla haya akasema mtu ila hadharat Nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, amin, bismillahir rahmanir rahim. Hasula akasoma haraka haraka, yule imam yule anayeendesha alhamdulillah rabbil alamin, unajua anapiga Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan. Wewe unaimaliza fatiha yako au unanyanyua mikono kuitikia amin? Fatiha yako huimalizi tena. Basi ndo alichosema Abu Hanifa kuwa yule imamu akimaliza al-Fatiha, wewe tena fatiha yako maamuma achana nayo, mfate kama ana rukuu, kwa sababu maamuma kwake si lazima kusoma Fatiha. Alikuwa lazima kusoma Fatiha ni imamu. Umefahamu fiqh ya Abu Hanifa Isaka? Wale Wahindi wale na kule Singida mjini wapo wale wanao msikiti wao au wanasali pamoja na Sunni wale mbali wale Ismailia wale jamaati ile jumba lao refu le wale mbali wale si katika madhahibu zetu sisi wale, lakini wako hasa Mahanafi ambao wao wanakuwa misikiti yao mara nyingi tungi kama huu hapa Sheikh Othman Maalim umejengwa na Hanafi. Unaona design zile zile ndio design ule wa Mombasa ule ndio Mahanafi misikiti yao mara nyingi inakuwa namna ile. Umeona ule msikiti wa nani hapa wa Othman Maalim, yale matunga Abdul Zakaria akajenga ule, wale ndio Mahanafi. Hanafi wanatengeneza design kama lile matungi yale kijani hivi marembo rembo, kuna kwa milango yao imeandikwa manakshi manakshi hivi, ndio msikiti wa Hanafi unakuwa ule. Sisi kwetu Mkunazini huko mjini kule, ukitoka pale kanisani moja kwa moja njia hivi unakwenda unakuta huko kule. Na mwingine umechukuliwa tu sasa hivi wanasali wengi masuni, lakini ndio huu hapa nilopita juzi jana Wa Maisara. Ukitoka roundabout ya Michezani ukaenda moja kwa moja. Watu walikuwa wengi kweli kweli jana. Yuko mtu maarufu sana jana kasaliwa pale. Nafikiri kwa sababu nilikuwa jana nimefanya, nimetembea kwa miguu, nimetoka hapa nimeshuka Kisonge. Alafu mguu zangu roundabout nimetembea kwa miguu, nilipita lejia lile lote mpaka mwisho Maisara kule CCM pale. Alafu nikashusha la Mnazi Mmoja lile lote. Nikaja nikapita majumba ya Mjerumani huku kushoto Mnazi Mmoja huku majumba ya Mjerumani. Nikaja zangu mpaka hapa ndio kuta watu wanakwenda kweli kule kwenye msiba kwa Mwalimu Sule kule. Alafu nikaja nikapita hapa Jamhuri Garden uchochoro wa Welles. Nikapita nikatoka Jamhuri Garden pale. Nikaja zangu darajani tena nikalikatisha lile nikaja zangu msikiti wa Mchangani. Nimefika hoi, nimechoka. Nimechoka kwa kweli. Machofu yake mpaka sasa hivi asubuhi ndio anamalizika. Baada ya kusali alfajiri kasema bado kinyonga inaniuma, lakini ndio naona raha sasa mwili. Siku hizi nitakuwa kila wiki napiga mara moja mara mbili, napiga masafa. Mmekutana watu zaidi ya 50 wananisalimia. Sheikh Msabah, Sheikh Msabah. Kuna mwanamke mmoja kasimamishwa na mama, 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 yule anaonyeshwa kwenye TV, yule anaonyeshwa kwenye TV. Basi akaja mwanangu ananisimamisha, naambia wewe unaonyeshwa kwenye TV, nishakukumbuka wewe ndio Sheikh Msabah eh. Imenisaidia kwa kweli, lakini kusalimiana na watu na kuwepesisha mwili eh. Nimekutana na watu waliocheza nao mpira, wengine wachezeka pale Welles kibao. Ambia na wewe ushazeka kama mimi nishazeka shehe bwana, tunakuona kwenye TV tu. Nimekumbuka viwanja vyangu vya mpira nilivyocheza. Haya bwana, mambo ya zamani haya. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo faqila yatba'u wa tasqutu albaqiya eh? Imeambiwa atamfuata na kilichobaki kitaondoka wajibu wake. Wasahihu yutimuha wa yas'a khalfahu, lakini lo sahihi bora itimize al-Fatiha, wa yas'a na aende mbio khalfahu nyuma yake, ma lam yusbaq, muda ambao hajatanguliwa bi akthara min thalathati arkani, kwa zaidi ya nguzo tatu maksuda za kusudiwa, wa hiya tawila, nazo zile ndefu. Kwa hivyo hapo utakuta Shafi na Shia ndo wamepea, yani Shafi kaipa nguvu ile kauli ya Shia kwamba amfukuzie, sio aikate al-Fatiha. Ile Abu Hanifa kaikubali, lakini hakuipa nguvu Imamu Nawawi. Kasema faqila, imeambiwa ikate al-Fatiha amfuate imamu, hiyo ndio Abu Hanifa. Lakini iko kauli ya pili ndio sahihi, aitimize al-Fatiha yake hata kama atachelewa, itakuwa kazi yake sasa kumfukuza nani? Imamu amkunje mpaka amkute. Umefahamu Hamidi? Kauli yenye nguvu ni ile kwamba amalize al-Fatiha, kwa sababu Shafi katoa fatwa tangu mwanzo kwamba Fatiha ni wajibu kwa imamu na maamuma. Abu Hanifa akatoa fatwa kwa wajibu kwa imamu na anayesali peke yake tu, maamuma si. Kwa hivyo ina maana likitokea hilo, Abu Hanifa akasema aiache al-Fatiha amfuate nani? Imamu. Sasa Shafi naye kauli hiyo imepenya kwake kidogo, kila aka haina nguvu. Yenye nguvu ni ile ile ya msingi, amalize al-Fatiha halafu awe anamfukuzia imamu japo kwa atamchelewa kwa vitendo vitatu. Kwa hivyo huku sasa ndo kenda kwa Shia, na Shia naye asome yake afanye kila kitu chake, amkunje imamu hata kama nguzo nzima. Wao si vitendo vitatu tu, hata nguzo. Ndio waweza kwenda msikiti wa Shia ukashangawe, ukakuta watu huku nyuma wananyanyuka, imamu kasujudu wale kama manake wako sokoni hivi Ule utaratibu wa pamoja kama una mashaka kidogo kwao Imefahamika eh? Waya tawila na sonde. Umeona maana ya kusoma fiqh Sheikh Salum? Sasa ndio maana hawa jamaa salafia wakibobea sana watakuja kutuletea tabu sana. Kwa sababu watu wote watakaopita kwenye training za salafi watakuwa hawana fiqh. Hasa vikitokea vitendo kama hivi wataanza kubabaika. Sasa hawana method za kutatua. Umenifahamu? Kwa sababu wameitupa hii fiqh. Na hii fiqh ni experience, ndio uzoefu wa watu mbalimbali miaka na miaka wameuweka. Bora uje tu useme fiqh yangu mie hili sikubaliana nalo, inakubaliana nalo. Lakini kusema unaiacha kabisa, utazaa watu wa ajabu kweli kweli. Na ndio mwisho kitakachotokea katika kundi lao. Sisi tupo tutaondoka duniani, lakini mtakuja kushuhudia kwamba watazaa watu wana migogoro katika kila jambo, kwa sababu hawana formula za kutatua, wameanza upya yani. Kama vile ndo kwanza Uislamu unaanza. Twendeni. Fa in subika, akitanguliwa maamuma bi akthara, kwa zaidi ya vitendo, faqila yufariqu, kauli imesemwa amfariki, awe na sali peke yake Na imamu anasali peke peke yake, wamo tu kwenye mstari, lakini kila mmoja anafanya vyake. Wala sahu yatba'uhu, ilo sahihi zaidi atamfuata fima huwa alionyao, thumma tadarakahu, kisha atamwahi, yani amfate, alafu atafuatisha kile kilichompita baada ya salamu imam, baada ya salamu imam, atakuwa kama masbuki, kama mtu alitanguliwa na rakaa, yeye amfuate pale alipo imam, zile zake aachane nazo, alafu akitoa salamu imamu asimame ajiarudishe zile alizoziacha alizompita, achukulie kama masbuki. Ndio kauli sahihi. Umenifahamu? Kwa hivyo ina maana yeye atamfuata imamu alipo, kama katanguliwa kwa raka nzima, yeye atamfuata ile raka ya pili ya imamu, ile ya mwanzo hatoshughulika nayo tena. Alafu imamu akitoa salamu, yeye atanyanyuka kurudisha ile raka iliyompita. Itakuwa kama aliyemkuta imamu katikati ya sala, japo alimkuta mwanzo, kwa sababu hawaendi sambamba. Walau lam yutimma al-fatihata li shughlihi bidu'a al-iftitahi, na kama Fatiha hakuwahi kuitimiza kwa jishughulisha kwake na dua ya ufunguzi, famadhurun, kaudhuriwa. Hadha kullu fil muwafiqi, mpaka hapo atahudhuriwa. Ina maana hapa tumefuata tena rai ya Abu Hanifa. Kwa mfano maamuma akafunga sala, Allahu akbar, akaanza subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa jalla thanauka wa la ilaha ghairuka wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana minal muslimina. Pup, yule karuku, Allahu akbar, imamu karuku. Kumbe imamu wenyewe hakusoma zile dua uliftitahi, sala kimya kimya hiyo, kalipiga alfata na inatainaka alfata na wal asri, hop, kenda zake chini. Ndio haya madua uliftitahi haya, utizame na imamu gani anakusalisha. Ibadhi wao wanazileta mwanzo na mahanafi wanazileta kabla takbiratul ihram. Ndio maana ibadhi original unamkuta kanyamaza kimya, Allahu akbar, unasali wewe kule chunga nyuma yao, wewe chunga hujasali nyuma yao, unasikia wanakaa kimya kidogo, alafu unasikia Allahu akbar, kwa sababu wajjahtu wajhi alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Allahu akbar. Wao taujihi ile zinakuwa dua al-fitahi zinakuwa kabla ya takbira, dhehebu lao na dhehebu la Hanafi. Sasa dhehebu la Shafi na madhehebu bakia baada takbiratul ihram. Akuja mmanga mmoja kutoka Oman aje kusali nyuma ya Shafi. Sikia kasali nyuma ya Shafi msikitini kule mjini. Allahu akbar. Allahu akbar. Sio yule Shafi akanyamaza kimya kwanza. Basi yule mmanga ايش هذا ما يقرأ? Mbona hasomi? Yeye keshazoea zile taujihi za kuja mwanzo, akipiga tu takbira bismillahir rahmanir rahim, Kwa hivyo ndio hiyo kupatanisha madhehebu. Yeye anatoka kijiji ambacho hakina mashafi kabisa. Oman kuna sehemu hakuna dhehebu nyingine zaidi ya wao. Pale mjini kidogo yuko msikiti mmoja wa Shafi, kuna na Shia wapo kidogo pale Oman mjini mabaharani, Maskati pale. Lakini ukienda Rui ndani huko hakuna Shia, kuna ukaenda Matraha, ukaenda wapi, ukaenda Sibu, ukaenda hiyo miji mingine tena Nizwa, hakuna dhehebu nyingine, ni ibadhi watupu. Kwa kumchukua ile fyoko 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 kama ule mtu wa kwenu Micheweni kule fyoko mpani na mie juisi mpani yule moja kwa moja hajui chochote katika mambo ya mji mwingine, alafu unamleta nchi nyingine ghafla, unaweza kumtia kichaa ndugu yangu. Haya, kwa hivyo hiyo imefahamika. Fa in subiqa al-fariq wala asau yatba'u fima huwa thumma yatadarak, kisha atakuja kuwahi kile kitu, atakuwa kama masubuhi baada ya salamu lima. Walau lam yutim al-fatiha li shughli bidua al-fatiha fa ma'dhurun, atakuwa na udhuru huyo. Akiwa na udhuru maana yake atamchelewa imamu wake, atasoma al-Fatiha. Kwa Abu Hanifa hana haja ya kusoma. Hadha kullu fil muwafiq, lakini yote haya kwa yule mwenye kuwafiki. Mwenye kuwafiki ni nani? Aliyepata takbiratul ihrami, wa huwa man hasala takbiratul ihrami, ndio anaitwa muwafiq. Umefahamu miki muwafiki? Chini kaweka namba moja kukwambia kama ni muwafiq. Kasema nini? Almuwafiq, itizame sherehe. Nani mwenye sherehe mwingine?
الموافق وهو من أدرك مع الإمام زمنا يسع قراءة الفاتحة لمعلوم قدر.
Basi aliyepata kitambo cha kuweza kusoma suratil Al-Fatiha ndo mwa kabla imamu wake kurukuu, Ndo haya maruhusa ruhusa atakuja. Lakini yule ambaye kamkuta imamu kisha rukuu si muwafiki. Fa amma masbuqun, unaona anafafanua. Ama aliyetanguliwa, raka alimamu fi fatihati, akarukuu imamu katika fatiha yake, fal asahu annahu lam yastaghil bil iftitah, lilo sahihi asijishughulishe na dua iftitahi wa taawudhi, wataraka qirata, wakacha kira chake, waraka akarukuu, wa umuri kulli rak'ati, atakuwa kapata raka, wa ila lazima qira'atun biqadri, au vinginevyo itamlazimu qiraa kwa kadiri yake. Yule aliyemkuta imamu kesha rukuu asianze tena Allahu akbar subhanakallahumma bihamdika, yale yote amfuate imamu kwenye rukuu, kwa sababu tunasema huyu kwa Shafi ile fata yake imechukuliwa na imamu, kapata angalau ile sekunde moja kusimama tu Allahu akbar, Allahu akbar. Tena asijitie madoido wakati yeye imamu yuko kwenye rukuu, akajitia madoido huku atakosa na ile rukuu, na maana adraka rukuu afakadaraka raka. Kwa hivyo yule tena ataacha. Akijitia madoido yale akaikosa rukuu, hana raka nzima. Umenifahamu? Ngoja nikupe mfano. Umekwenda mahala pana karamu, watu walianza kunywa kahawa wakala na tende, halafu ndio ikaja biriani. Umekwenda unakuta watu wanakula biriani tayari, tena pakuliwa na karibia kuisha, wewe unaanza na tende na kahawa. Sasa na mimi nifanye kama wale, unaanza tende kahawa, ikimalizika ile biriani, acha tende na kahawa, piga biriani, alafu mwisho kama utawahi utakuja kutenda kahawa ipo. Nani alifakamia kule sikaibakisha. Ingia kwenye ile jambo la msingi la ile shughuli yenyewe. Au mpirani zimebakia dakika 5 mechi kumalizika, mchezaji kaumia, unaambiwa ingia wewe, wewe una troti. Ngoja nipashe viungo kwanza. Dakika 5 zimebaki yake, unaambiwa kaingia, wewe unapasha viungo tena. Hamidi, hamna warm up. Unaambiwa ingia tu warm up na nini umo umo ndani. Na yuko mchezaji kaingia dakika 5 za mwisho, mpira ukamgonga tu. Wewe ukaingia golini. Watu wewe. Umemgonga wala hajapiga shuti. Akashinda. Sasa wewe ukipoteza dakika 2 tena huku za warm up, si utakuwa mwendo wazimu. Ndio na warm up unataka kuingia uwanjani, refa anasema pu pu pu, mpira umekwisha. Hajaugusa. Kwa hivyo madhali muda ushakwenda, manjonjo yale madoido yote yanakaa pembeni. Na hapa tunajifunza kuwa vitu vile, ndio maana dini ikasema kuna sunna, kuna fardhi, kuna sunna, kuna abaadhi, kuna haia, kuna haram, kuna makruh. Kwa sababu yanatokea mazingira, lazima utoe kipaumbele juu ya mambo ya msingi. Wamekuja jamaa zako wasalafia wanasema hakuna cha sunna na fardhi, yote mamoja tu. Sasa inapotokea mgogoro, lipi la kuachwa na lipi la kufanywa, hawana fatwa. Umenifahamu vizuri hapo? Kwani kwenye mchuzi kati ya mbatata na kiteweo kipi cha msingi? Kwamba mchuzi usikose mbatata, usikose kiteweo. Yaani sasa mume wangu kama unakosa kiteweo lete mbatata tupike mchuzi. Kwani kiteweo na mbatata kipi cha msingi katika mchuzi? Kiteweo. We Hamid ukiniambia tuweze tukale ghafla sasa hivi nyumbani kwako mchana, tunakwenda kula, nikakuta mchuzi hauna mbatata, mimi siwezi kulalamika. Lakini nikakuta mchuzi hauna nyama, hauna samaki, sasa Hamid naye kumbe nyumbani kwake ovyo anasukuma tu mambo. Umefahamu? Sasa kiteweo ndio cha msingi kinachotengeneza mchuzi. Kasala nayo ina viteweo, ina mbatata. Tukisema mbatata mnakijua kiazi mbatata, nyinyi mnaita viazi. Kwa hiyo tusie viazi ni vile vitamu tu. Haya. Imefahamika vizuri hapo. Kwa hivyo lazima ujue tofauti zake baina ya hili na lile. Vinginevyo itamlazim qira'atu biqadriha, kwa kiwango cha ile fata. Wala yashtaghilu almasbuqu bisunnati. Unaona akasema wazi wazi. Na aliyetorokwa asijishughulishe na mambo ya sunna baada ya taharumi, baada ya kupiga takbiratul ihram. Bal bil Fatiha. Unaona? Aende moja kwa moja ajishughulishe na nini? Na Fatiha, kwa sababu ndio nguzo. Umefahamu bwana Hamid? Direct moja kwa moja ndio yale ya kusema kwamba kama hamna vikorombwezo twende kwenye kitoweo na mchuzi moja kwa moja tumalize kazi. Illa ya'lama idraka, Isipokuwa ajue kuwa ataiwahi ile sala, kwamba huyu maamuma alivyo, imamu alivyo, huyu anasoma sura refu, tushamzoea. Umenifahamu? Nitawahi. Au rukuu yake huyu, rukuu ya kwanza anapiga zile subhana rabbil azim wa bihamdihi 7, kwa hivyo nitamkuta. Ikiwa anajua hivyo basi, lakini ikiwa hajui jambo, na ndio maana rukuu ya raka ya kwanza katika sala ya Ijumaa, pelelezeni, inakuwa refu. Wanapenda sana watu siku ya Ijumaa ile, sio wametoa wapi istihbaba ni ile rukuu ya raka ya kwanza, maimamu wengi wanairefusha. Umepeleleza? Hata ile raka ya pili siku ya Ijumaa kidogo wanaifanya zile rukuu wanazifanya refu. Hata sala alfajiri rukuu wanazifanya hizi sala zenye raka mbili raka mbili hizi wanarefusha zaidi rukuu wale maimamu, kwa sababu ya kumpata mtu aliochelewa, hasa kihisi huko nyuma kama kuna watu wamechelewa. Walau alima almamumu, na akijua maamuma fi rukuu ya rukuu yake anau taraka alfatiha, kwamba kaacha alfatiha au shaka ukatia shaka, lam yaud ilaiha, hatorudi tena kwenye Fatiha, bali usali rak'atan ba'da salami limami, atakwenda kusali rakaa nzima baada ya salamu ya imamu wake. Itakuwa kasali rakaa 5 huyu au zaidi. Lakini Abu Hanifa hapa ndo anasema a, yani mfano maamuma ulikaa pale, imamu kakuchukua kwa khira, umefunga sala, Allahu akbar, umemkuta anasoma, ile sauti yake nzuri kwa kweli, walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Wewe sasa ukamfuata yule, umeshangaa, unamfuata yule, ukaacha kusoma al-Fatiha yako, karukuu Allahu akbar, na unarukuu, sijasoma al-Fatiha mimi. Umefahamu hiyo? Abu Hanifa akwambia huna haja tena kurudi, si ushasimama na kisha kubebea. Umeelewa? Hasa Shafi ana tatizo aliposema kuwa lazima usome maamuma al-Fatiha, unafanyaje katika kesi hiyo? Kukurudi nyuma tena wakati akisharukuu kumkhalifu imamu utavuruga. Endelea naye, alafu endelea naye, akitoa salamu usimame. Hasa usimame usome Fatiha tu, alafu kae kitako kama ibadhi. Ibadhi fatwa yao utasimama utasoma al-Fatiha tu, afu utaka kitako utatoa salamu. Yeye sema urudishe raka nzima, utakuwa umesali nyingi. Umefahamu fatwa hii? Ngumu. Bora ile ibadhi usimame urudishe hilo al-Fatiha lako ndio lokuwa limeku, au ile Abu Hanifa kwamba tena ndo Fatiha kaichukua imamu twenzetu, ngoma imekwisha. Na yote kwa sababu kuwa Fatiha ni nguzo kwa imamu na maamuma, ndio sasa inaleta tabu. Abu Hanifa asema kwa imamu tu, si kwa maamuma. Kwa hiyo hapati tabu. Sie tulosema kwa imamu na maamuma, Shafi na Ibadhi, ndio sasa inatuletea tabu. Tufanyeje kwa mtu mwenye kesi kama hii? Oha, imefahamika. Ndio maana kwambia watu wengi wakiulizwa maswali ile papo kwa papo kwenye redio yanawashinda mashehe wengi, kwa sababu ile fiqh hawana kichwani mwao mpaka akatizame. Sasa wengine fiqh hii tumeanza kuisoma mapema, mimi kina eji za kina miki yao chini hapo, mimi na miaka 17 tayari fiqh ya Shafi iko kichwani. Ile ibadhi imechelewa kukaa kichwani mwangu, japo kwa mamangu alikuwa anani force force kwenda kwenye ibadhi, lakini fiqh ya kwanza ilikuwa kichwani mwangu ni fiqh ya Shafi. Tena imekaa kweli kweli kichwani, yani imemwagiwa zege kabisa, ishaganda imekauka. Na miaka 17 chuma fiqh la Shafi lishajaa kwenye kichwa changu. Sasa leo na miaka 53 kutoka miaka 17, miaka mingapi fiqh hiyo imo kichwani? Tulipokwenda kusoma kule Saudi Arabia, fiqh ya Hanbali inasomeshwa Hanbali yenyewe kigeugeu. Ahmad ana kauli tatu tatu, mara mwana paka wa Shafi, hapa kwa Hanafi, mara paka wa peke yake, mara mpaka nikawa namwambia mwalimu yule anasomesha fiqh, akawa anakasirika. Ama nikamwambia mimi la a'tarifu bi hadha al-fiqh, sitambui fiqh hii. Yataraddadu kathiran al-Imam Ahmad. Hujui sasa Ahmad ana fiqh gani kwa mabadiliko yake. Ni kama mchezaji, kila timu anacheza, kila timu anacheza, mwisho sasa unasema huyu mpenzi wa timu gani? Hapendi timu yote, anacheza tu kama taaluma eh? Haya, twendeni, imefahamika hiyo. Falau alima au shaka, kijua au kitia shaka, wakad raka alimamu, na imamu kisha rukuu, walam yarka, na haja rukuu, huwa yeye qaraa ataisoma, au mutakalifun biudhrin, naye atakaa nyuma kwa udhuru. Yani mfano Kazubaa hivi na qiraa, alafu anakuja kumshtukia imamu anarukuu, Allahu akbar, sijasoma al-Fatiha. Yeye asome al-Fatiha hata kama atamchelewa imamu wake kwa vitendo viwili, hata ya kupishana pishana, lakini Fatiha kai. Tatizo lilopo ikiwa kashamfuata kwenye rukundo akakumbuka, sasa hapo harudi, hana kurudi tena nyuma. Lakini kwa bado hajamfuata asome japo kwa atachelewa. Oha, tumefahamiana. Kesi ziko mbili. Kesi moja akaja akashtuka hajasoma al-Fatiha, tayari keshamfuata imamu kwenye rukuu, hapo asirudi nyuma, ende akitoa salamu aje asimame asome Fatiha yake. Na huyu akasema arudishe rakaa nzima. Wale ibadha sema asimame asome Fatiha yake tu, alafu arudi atoe salamu, sababu ndio ilompita. Lakini hii kakumbuka hajasoma al-Fatiha, imamu kisha rukuu, lakini hajamfuata bado, asome al-Fatiha. Anajua kwamba atomwahi imamu kwenye rukuu, imamu atanyanyuka asome hamida, yeye anamaliza al-Fatiha. Itakuwa kapishana naye kwa vitendo viwili hivi, wanafukuzana. Umezifahamu hizo kesi eh? Hatari. Waqila, na imesemwa yarka'u yatadaraku baada salami limam. Iko kauli ya pili inasema amfuate imam halafu aje tena baada ya salamu ndo asimame aisome al-Fatiha yake. Lakini ile kauli ya pili kwa hapa haina maana. Bora asome al-Fatiha yake kwa sababu hajawahi kurukuu. Umenielewa eh? Ndio maana hii ikawa waqila, unaona eh? Walau sabaka imamu bitaharumi lam tanaqid. Kesi nyingine. Na kama atamtangulia imamu wake kwa takbira al-ihrami, jamaa haijafungika, kila mtu asali peke yake. Yani maamuma atakapiga takbira kwanza, Allahu akbar, halafu ndo imamu anapiga Allahu akbar. Hiyo itakuwa sala gani jamaa? Oha, tumeelewana? Maamuma hapigi kwanza takbira. Akipiga takbira kwanza kabla imamu, hakuna jamaa baina yake na yule imamu. Yale ya kwetu Pemba, kula chakula lazima kama mnakula watu wengi, aanze mtu mzima kutia mkono kwenye kile chakula, si ndio mzee? So desturi Hamid, unajua desturi?
Ndo haswa hiyo.
Asema jambo linonchukia kula na ndogo akanisazia, hata kumaliza kunyanyuka. Kwa desturi zetu sisi haunyanyuki kama mtu mzima hajaondoka pale.
Kitoweo kitoweo kama.
Na hizi ndio desturi za Wamanga. Wamanga wote Omani ndio desturi zao za asili, kwamba mkubwa anaanza kwanza kula, anaanza kwanza kutowea, na yeye ndo anaanza kuinuka, huo unainuka mwisho, kila kitu baada yeye, kila kitu baada yeye. Pemba ndo zimesheheni hizo, ukienda kinyume na hizo unaonekana huna adabu hata kidogo. Na wewe Ahmed unaijua hiyo? Salum unaijua vizuri hiyo? Kondo ndo desturi Pemba zimesheheni, zina nguvu kweli hizo, ukienda kinyume na hizo huna adabu kabisa, hufai, unaonekana mtu wa ajabu sana. Ah, yule kule Mbanjo wazijua hizo vizuri? Ndo sheria za kula pamoja. Umenifahamu eh? Aanze mkubwa, amalize mkubwa, kila kitu mkubwa. Yaani imamu anakuwa yeye ndo imamu. Takbiratul ihram aanze yeye, salamu aanze yeye, kila kitu aanze yeye. Wala usije ukaona spidi ya kumzidi, ukaona ule upande wako unaubomoa kwa kasi kufikia upande wake, utashika dabi yako. Ndio hizo za Kiarabu zi. Landana au bil fatihati, ama kimtangulia Fatiha utashahud tahiyatu lam yadhurruhu wa haitodhuru na itamtosheleza. Kama ikiwa maamuma kama al-Fatiha kabla imamu kwenye sala ya kimya kimya, kwanza kile kimya huwezi kujua imamu spidi yake na spidi ya Allahu akbar, imamu anasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maamuma Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maamuma anaweza kuimaliza al-Fatiha kabla nani? Umenielewa eh? Hiyo haitodhuru. Ndio maana sema wala yataqaddamu biruknin bi fi'lin biruknin fi'liyin, asimtangulie kwa nguzo ya kitendo, sio kwa nguzo ya maneno. Na zile sunna za subhana rabbil azim wa bihamdi unaweza kumaliza wewe kabla imamu wako, si vizuri, lakini sasa huwezi kujua kama kamaliza hajamaliza. Wa unaitamtosheleza. Waqila tajibu i'adatu, iko kauli ya pili dhaifu, Inasema hata tahiyatu. Tahiyatu unaweza kumaliza wewe kabla imamu. Na hasa imamu akitia madua mengi. At-tahiyatu al-mubarakatu was-salawatu at-tayyibatu lillahi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ibadhi ndio tunavyokwenda. Assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Halafu unaweza kalitia lile wanaolitia masalafia na mahambali vile. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala azwaji Muhammad wa ala dhurriyyati Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa ala azwaji Ibrahima wa ala dhurriyyati Ibrahima. Haya, akiamua kulitia lile korombwezo lote na madikodiko yake. Si unajua dikodiko la pweza, akalijaza dikodiko mle ndani, wewe utaimaliza tu kabla yake, haidhuru. Kwanza tahiyatu na kwenda kimya kimya. Umenifahamu? Wakila tajibu iadatu, hii kauli haina nguvu. Utarudisha vipi? Kwanza utajuaje kuwa imamu huyu hasa katika sala ya kimya kama Fatiha akashamaliza hajamaliza? Na tahiyatu unajuaje kama imamu kashaimaliza mimi nimemaliza kabla yake? Labda kile kimya kama kaamua kutia dua, je? Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma alantu wa ma asrartu anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kama kaamua kutumbukiza yale, huwezi kujua. Kama huwezi kujua, kwa hivyo tusiende kwenye hukumu nyingine. Haya mambo ya kimya kimya, eh? Na hata ile subhana rabbil azim wa bihamdi, kama kaamua kutia subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, ingawa haitakiwi imamu afanye hivyo, lakini je, katia mfano utakuwa ushamaliza tasbihi zako na msubiri anyanyuke. Kwa hivyo hiyo haiwezi kudhuru. Tumefahamiana mpaka hapo, eh? Walau taqaddama bifi'lin, akitangulia maamuma kwa kitendo, karuku'in, kama kurukuu, wa sujudu na kusujudu, inkana biruknaini, ikifikia mpaka nguzo mbili, batalat. Illa liudhrin, tumesema kule nyuma kwa yule mutaadhiri, eh? Tena ile ni imam kwa katika kumchelewa, huku maamuma akamtangulia, wa illa fala, vinginevyo hapana. Waqila tabtulu biruknin, na wako waliosema hata kwa nguzo moja tu kimtangulia imamu inabatilika. Tia tiki, na hiyo ndo kauli sahihi. Imamu hutakiwi kumtangulia. Zile kesi kule ni za maamuma kumchelewa imamu ndo linalovumilika, lakini maamuma kumtangulia imamu halina kuvumilika. Unatia tiki hasa hiyo birukni waqi watabtu waqila tabtulu birukni, kwenye hiyo qila tia tiki. Hii qila hapa mimi naikubali kabisa kwamba unamtangulia imamu kwa nguzo nzima imekuhusu nini? Umenifahamu? Imamu lazima atangulie, tena unamtangulia vipi? Ama kumchelewa inajulikana wazi kwamba wewe ndo tabia yako unatakiwa umfuate nyuma. Sasa unaweza kuchelewa sana tu, kule kuna sameheka, lakini kumtangulia hakuna msamaha yake. Itakuwa ndo mnasali vipi sasa? We maamuma ndo usharukuu, imamu bado yuko kwenye sura, mnafanya nini? Tabtulu biruknin, inabatilika hata kwa nguzo moja tu ukimtangulia imamu hakuna tena. Tumemaliza hapo kwa leo, twendeni kwenye.